Kwa hiyo hakuna cha kusema mimi simuhitaji Mungu kwa sababu nina deal au ninaenda na mambo ya dunia ya sasa. Unajidanganya. Mwambie jirani yako unajidanganya. Nimesema nafundisha. Kwa hiyo hakikisha unaongea na mwenzako. Mwambie unajidanganya. Na wakati huu unaongea naye muangalie kama amelala basi unamsaidia. Lengo la mimi kuambia uongee naye ni umsaidie. Sasa ndugu zangu, hakuna jipya. Cha msingi tujenge uhusiano wetu na Mungu. Tumeelewana? Ndio huyo huyo mhubiri anakuja kusema jumla ya mambo yote. Nisomee Mhubiri 12:13 tuweze kuona sasa huyu mtu anakuja anajumuisha mambo yote. Maana yake alipima mambo mengi akapata majibu.
Mhubiri 12:13.
Ndiyo.
Hii ndio jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa.
Hii ndio jumla ya maneno yote yaliyokwisha sikiwa. Tuendelee.
Mche Mungu nawe uzishike amri zake.
Mche Mungu nawe uzishike amri zake. Mhubiri anasema mche Mungu, yani maana yake tembea na Mungu, yani maana yake fanya halaka. Unanisikia vizuri? Tembea na Mungu, jenga uhusiano wako na Mungu, ishi na Mungu, mkaribishe Mungu, mpende Mungu, muinue Mungu. Acha kuinua mambo ya dunia hii, yalishakuwapo. Yalishakuwapo. Sasa acha kukimbizana naye, wewe kimbizana na Mungu. Baba, kimbizana na Mungu. Jenga mahusiano yako na Mungu. Mimi mhubiri nikimbizane na Mungu. Mimi mhubiri nijenge mahusiano yangu na Mungu. Nikitaka kumuona Mungu kwenye maisha yako. Ukitaka kumuona Mungu kwenye maisha yako. Kwa hiyo sasa huyu mtu anakuja anasema sasa jumla ya mambo yote ni kutembea na Mungu. Kwa hiyo tunamuona huyu mtu anatuambia hivyo. Mtu mwingine katika Biblia nataka tukamuone, sababu tunajifunza halak, yani kutembea na Mungu. Mtu mwingine alikuwa anaitwa Nuhu. Nuhu. Nuhu naye alitembea na nani? Na Mungu. Akaenda na Mungu vizuri. Nuhu 6:9. Nzuri, Mwanzo 6:9. Mwanzo 6:9.
Hivi ndivyo vizazi vya Nuhu. Nuhu alikuwa mtu wa haki,
Nuhu alikuwa mtu wa haki,
mkamilifu katika vizazi vyake.
mkamilifu katika vizazi vyake.
Nuhu alikwenda pamoja na Mungu.
Nuhu alikwenda pamoja na Mungu. Sasa mimi natafuta lile neno alikwenda. Tunaelewana eh? Alikwenda. Yaani maana yake aliishi, alitembea, alikuwa karibu. Huyu Nuhu. Na alikuwa ni mtu wa haki, alikuwa ni mtu wa imani, alikuwa ni mtu mwenye hofu ya Mungu, alikuwa ni mcha Mungu. Ndio maana tukisoma Biblia vizuri tunaona siku ya gharika kuu yeye na uzao wake walipona. Na tunaona Nuhu alianza kutembea na Mungu hata kabla hajawa na familia. Akaja akaoa, alivyooa akabarikiwa watoto. Watoto wake ni walikuwa watatu katika Biblia. Si tunawafahamu? Shem, Ham na nani?
Jafet.
Jafet. Vizuri sana, nyinyi ni Waberoya, nyinyi mnajua maandiko. Jipigeni makofi. Nimesema piga makofi. Nikisema piga makofi maana yake nakusaidia kama ulikuwa umelala utaamka.
Mazuri. Maana yangu nini? Maana yangu nataka pia wazazi kuwafundisha watoto wetu kuwa na uhusiano na Mungu. Noa akafundisha watoto wake wakawa na uhusiano na Mungu. Maana yake ni nini? Alikuwa akizungumza nao, alikuwa akiteta nao, alikuwa akiwakumbusha, alikuwa. Hata sisi tunapaswa kuwafundisha watoto wetu, kuwajenga watoto wetu, kuwahimiza watoto wetu wamjue Mungu wetu. Kwa hiyo wewe mama, wewe baba, una kazi ya kumwambia mwanangu, rudi kwa Mungu, mwanangu, jenga mahusiano yako na Mungu, mwanangu, usimwache Mungu. Tumwangalie mtu katika maandiko ya Agano Jipya ambaye alikuwa na tabia hiyo na alikuwa ni mwanamama. Alafu nitakufundisha kitu kwa hawa watu walivyokuwa. Nisomee Matendo ya Mitume sura yake ya 16 mstari wake wa kwanza mpaka wa tatu. Kitabu cha Matendo ya Mitume nisomee.
Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa kwanza mpaka ule wa tatu.
Ndiyo. Ndiyo.
Basi akafika Derbe na Listra, na hapo palikuwa na mwanafunzi jina lake Timotheo, mwana wa mwanamke Myahudi aliyeamini, lakini babaye alikuwa Myunani. Mtu huyo alishuhudiwa wema na ndugu waliokaa Listra na Ikonio. Paulo akamtaka huyo afuatane naye, akamtwaa akamtahiri kwa ajili ya Wayahudi waliokuwako pande zile, kwa maana wote walijua ya kuwa babaye ni Myunani.
Ndiyo. Good. Okay. Haya ni maandiko kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya 16 mstari wake wa kwanza mpaka wa tatu. Haya yanajieleza vizuri kabisa. Yanasema hivi: Paulo akafika eneo linaitwa Derbe na Listra. Hapo akamuona mtu katika ubiri yake, akamuona mtu mmoja, mwanamume kijana tu wa umri wa kati, anaitwa Timotheo. Paulo akasikia habari zake. Maana ya jina Timotheo ni anayemheshimu Mungu. Maana hilo jina Timotheo ni mtu anayemheshimu Mungu. Sasa Timotheo alikuwa ni mtu anayemheshimu Mungu, moja. Alikuwa ni mcha Mungu, mbili. Kwa mujibu wa maandiko haya tuliyosoma, Timotheo alikuwa akishuhudiwa vyema. Kushuhudiwa vyema. Maana nyingine kuna kushuhudiwa vibaya. Tafsiri nyingine kuna kushuhudiwa vibaya. Ngoja nikwambie, usikubali kushuhudiwa vibaya. Mwambie jirani yako, usikubali kushuhudiwa vibaya. Ongea naye, nimekwambia, mwambie usikubali kushuhudiwa vibaya. Usikubali. Sasa wamama wa Kiyahudi walikuwa na kazi moja. Nisikilize vizuri. Hawa wamama wa Kiyahudi, Biblia inasema mama yake naye alikuwa ameamini. Ukisoma maandiko vizuri utaona hicho kitu. Chunguza maandiko vizuri utaona hicho kitu. Mama yake naye alikuwa amefanya nini? Ameamini, yaani amemwamini Yesu Kristo. Mama yake Timotheo. Sasa huyu mama alikuwa na kazi ya kumfundisha mtoto wake. Akamfundisha, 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 akamfundisha mpaka yule mtoto akajenga mahusiano mazuri na Mungu. Kwa hiyo huyu mama alikuwa na kazi moja kubwa sana. Na wamama wa leo na wataka muwe na kazi kama ya mama yake Timotheo. Kaa na watoto wako, sema nao, wajenge, wakumbushe, wakitembea watembee nayo, wakilala walale nayo, wakitafakari wayatafakari, itawasaidia. Kuwa nao siku zote, japo wewe ni baba na ni mama yake. Kuna siku ataenda mahali ambapo hamna uwepo wako, kitakachomsaidia ni yale maneno yako. Ngoja nikupe mfano wa mtoto wangu pale nyumbani. Mtoto wangu mdogo mnamfahamu Hadasa. Siku moja alikuja mgeni kwetu, mimi sikuwepo.
Wala mama yake hakuwepo, walikuwa wao. Sasa mgeni siku moja akamwambia neno moja, akamwambia, sikiliza vizuri, nafundisha hapa eh. Yule mtoto akamwambia, akakasirika, lakini hakumuonyesha kwamba amekasirika. Akaja akatuambia, baba na mama, mama mdogo amenena neno. Tukamwambia, wewe umejisikiaje? Akasema nimejisikia vibaya sana. Tukamwambia kwa nini? Akasema wewe baba na mama hawajawahi kutuambiaga hivyo. Ni mtoto mdogo hana hata miaka 10. Nikamwambia mama yake, sasa tumekaa tunatafakari, nikamwambia mama, tuna kazi kubwa ya kulea. Kwa tunachowapatia watoto ndicho kinachoishi kwenye maisha yao. Tukamwambia basi wewe tulia, tutaongea na mama mdogo, tutayajenga. Kwa hiyo namna unavyolea ndivyo huyo mtoto atakuwa. Kwa sababu kama analelewa mazingira ya matukano na matusi atakuwa hivyo hivyo. Kama analelewa mazingira ya neema, na kuambia hata aende wapi atakuwa hivyo hivyo. Nataka nikutie moyo mama unayelea. Nataka nikutie moyo mama unaye counsel kila wakati. Nataka nikwambie hivi, counseling yako sio ya bure. Nataka nikutie moyo wewe baba unayelea, hata kama unaona mtoto wako anaenda ndivyo sivyo sasa hivi, usikate tamaa. Iko siku ijayo mbele za Mungu, huyo mtoto ataisha ya maneno yako, kwa sababu atatafakari. Mwisho wa siku akili yake itarudi nyumbani kwao. Sasa huyu mama akawa anafanya hivyo. Fungua Kumbukumbu la Torati mstari wake wa 6 na ule mstari wa 7 pale na 8, nisomee. Sura yake ya 6 mstari wake wa 11. Hebu nisomee hapo.
Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 11. Na nyumba zimejaa vitu vyema vyote usizojaza wewe, na visima vimefukuliwa usivyofukua wewe, mashamba ya mizabibu na mizeituni usiyoipanda wewe, nawe utakula na kushiba.
Kuna kitu nakitafuta cha maneno ambayo tunapaswa kuwaambia watoto.
Mstari wa 8, yafunge yawe dalili juu ya mkono wako, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yako.
Okay. Endelea.
Tena yaandike juu ya miimo ya nyumba yako na juu ya malango yako.
Ndio. Endelea tu.
Tena itakuwa atakapokwisha Bwana Mungu wako kukuleta katika nchi aliyowapia baba zako Ibrahim na Isaka na Yakobo, ya kuwa atakupa miji mikubwa mizuri usiyoijenga wewe, nanyi nyumba zimejaa vitu vyema vyote usizojaza wewe, na visima vimefukuliwa usivyofukua wewe, mashamba na ya mizabibu na mizeituni usiyoyapanda wewe, nawe utakula na kushiba.
Ndio. Ndio. Kwa hiyo tunaona haya maandiko yanatuambia kitu cha ajabu. Hebu nisome mstari wa 6, anasema, na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nawe uwafundishe watoto wako. Kitu nilikuwa nakitafuta. Nawe uwafundishe watoto wako. Kwa hiyo mzazi una jukumu la kufundisha watoto wako. Wafundishe mambo ya Mungu, wafundishe majukumu, wafundishe mahusiano na watu na Mungu. Ni kazi yako, ni kazi yangu. Bwana atusaidie sana. Hata kama ana familia bado endelea kusema naye. Unanielewa? Anasema tena, anasema nao uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako. Kwa hiyo unapoketi katika nyumba yako bado endelea kusema nao. Anasema na utembeapo njiani, unapotembea nao, sema nao. Na ulalapo bado yatafakari, na uondokapo bado yatafakari. Kufanya hivyo utajenga uhusiano wako na Mungu. Tumpigie Bwana Yesu makofi.
Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunaona hili neno lina maana kubwa sana. Na sasa naomba turudi kwenye New Testament, turudi katika Agano Jipya sasa tuangalie vitu kadha wa kadha, alafu sasa nitaenda kumaliza somo langu, alafu tutaomba pamoja na Mungu ataenda kutenda maajabu. Eh? Amini Mungu ataenda kutenda. Kwa hiyo tunaona sasa swala la kutembea na Mungu ni kitu cha muhimu sana. Tumeelewana kabisa na Mungu? Kutembea na Mungu ni kitu cha muhimu sana. Kutembea na Mungu, Mungu atakupigania kwenye mambo mengi, hata ambayo huyaoni wewe, Mungu atakupigania, kwa sababu Mungu anaona mbali kuliko wewe. Unasikia? Hivi mtoto anapokuwa na wazazi wake wakawa wanatembea mahali, let's say ni usiku, huwa mtoto anakuwa na mashaka? Kwa nini anakuwa na mashaka? Yuko na wazazi, lolote litakalotokea baba na mama watapambana. Kwa hiyo yeye hana wasiwasi wowote, anajua ni hata ikitokea simba hapa, baba si yupo. Unajua watoto wanaamini sana hivyo, mama si yupo, mama naye anaamini mzee si yupo, atapambana. Ah. Sasa kama mzee nao umekaa hovyo hovyo, au hautafanya lolote. Kwa hiyo inabidi ukae. Biblia inasema simama kiume. Unanielewa? Simama kiume. Kwa lugha nyingine, simama ngangari. Simama shujaa. Hata kama mambo hayaendi unavyoona. Mama anauliza, anambia yatakaa tu sawa, usijali. Unanielewa wazee? Hata kama mambo hayaendi sawa, mwambie yatakaa tu sawa. Hamna shida. Jipe moyo, usikiri udhaifu. Unanisikia? Usikiri udhaifu, simama kishujaa, simama kiume. Biblia inasema. Simama kiume. Simama kishujaa. Kwa sababu huyo mama anakutegemea wewe, unasema nini? Watoto wanakuangalia wewe, unasema nini? Unatoa mwelekeo gani? Unatoa direction gani? Utakayotoa kama ni mbaya, ndio unawapoteza. Yaani wewe ni nahodha wa meli au ni pilot wa ndege. Sasa hiyo ndege kama ilikuwa inaenda Misri ukajikuta inatua London, uchunge sana. Eh? Uchunge sana. Tatu, endelee. Hebu tuangalie katika Agano Jipya. Tumeshaona kwenye Agano la Kale watu ambao walitembea na Mungu, na hebu tuangalie agano hili jipya, nani alitumia hili neno halak sana? Neno hili halak lilitumika na Mtume Paulo sana kwenye nyaraka zake. Tumesikizana vizuri eh? Ukisoma Waefeso sura ya 4 utaona hichi kitu. Kwa hiyo nataka tupitie hapo sasa, alafu nimalize tuweze kuomba Mungu. Paulo anasema kwenye sura ya 4 wa Efeso, sura ya 4 wa Efeso, andika hivi. Sura ya 4 wa Efeso inaonyesha uasili wetu. Andika sura ya 4 wa Efeso inaonyesha utu wa kale wa maisha yetu, ama inaonyesha asili yetu. Inaonyesha asili yetu. Inaonyesha kwamba utu wetu wa kale ulisulubiwa. Ulifanya nini? Naomba muongee, ilifanya nini? Ilisulubiwa. Kwa hiyo mtu anapookoka, maisha yake ya utu wa kale yanasulubiwa pale msalabani. Na kuzikwa na Kristo. Na Kristo. Tunapoenda kubatizwa, tunazika yale mambo ya utu wa kale. Yaani unapozamishwa kwenye maji, Tunakuzamisha mpaka tunahakikisha mpaka kichwa kimeingia kabisa huko. Tukikutoa huko tunajua tumetoa mtu mpya. Msema mtu mpya. Mtu mpya kabisa. Yaani ule mtu wa kale wote tumeuzika. Kwa hiyo kama hujabatizwa, tamani kubatizwa. Sawa? Tamani kubatizwa. Dada yetu uliokoka leo tamani sana kubatizwa. Sasa anasema tumefufuliwa na Kristo katika asili mpya. Tumefufuliwa na Kristo katika asili mpya. Kwa hiyo utu wetu mpya sio maboresho ya utu wa kale. Yaani hatujaboresha yale mambo ya utu wa kale ndio yakawa mapya. Yale mambo ya utu wa kale tulishayazika. Na sasa tunatembea na Mungu. Na sasa tunafanya halak na Mungu. Tunaelewana watu wa Mungu? Mwambie mwenzako rudi, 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 rudi. Mwambie mwenzako rudi. Kwa hiyo tumezaliwa upya na kufanywa viumbe wapya. Tumezaliwa upya na kufanywa viumbe wapya kwa Roho wa Mungu. Kwa Roho wa Mungu. Hapa anasema. Hebu nisomee Wakorintho wa pili 5:17. Nisomee Wakorintho wa pili 5:17.
Wakorintho wa pili sura ya 5 ule mstari wa 17.
Ndiyo.
Unasema, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo, anasema tazama ya kale yamefanyaje? Yamepita. Huyu mtu amekuwa mpya, yale mambo ya utu wa kale ameachana nayo. Sasa anafanya halak, anatembea na Mungu. Kama kabla ya kuokoka ulikuwa unapenda disco, ukija kanisani na kumjua Kristo usiende tena disco. Unasikia vizuri? Kama ulikuwa unaishi na mume wa mtu kabla ya kuokoka, ukishaokoka usiendelee tena. Kama ulikuwa tapeli, unatapeli tapeli watu, ukishaokoka usitapeli tena. Kama ulikuwa mlevi, ukishaokoka usiende tena baa. Usitamani tena vile viti virefu ukakaa ukasema lete moja wale lete. Huko sisi huko hatupo tena. Mwambie mwenzako huko hatupo tena. Kama ulikuwa unaenda kwa waganga, baada ya kuokoka usiende tena. Mimi kabla ya kuokoka nilishaenda kwa waganga. Nilishaenda. Na huyo mganga hakuwa mbali. Si nimeokoka. Kwa hiyo nikushuhudia ushuhuda wangu utakujenga. Sasa nikakutana na neema. Hebu sema neema. Nilipookoka yule mganga alikuwa ni rafiki sana wa pale nyumbani. Akaja pale nyumbani. Mama yangu sote mnamfahamu. Tena ilikuwa siku ya Jumapili, sitasahau. Yule mganga akauliza mtoto wako wa kwanza yuko wapi? Akamwambia yuko kanisani. Akakaa mpaka nikarudi nikiwa na Biblia yangu, akaniambia habari, nikamwambia mzuri, shikamoo, marahaba. Ni mtu mzima. Akaniambia nasikia umeokoka, nikamwambia sio unasikia, nimeokoka. Akaniambia okay, tutaona. Tena aliniambia mume wangu, nikamwambia mimi sio mume wako, mimi nimeokoka. Nikamwambia nimeokoka.
Akasema tutaona. Nikarudi chuo, nilikuwa nasoma chuo, nikarudi chuoni. Nikiwa nimelala usiku, Roho wa Mungu akanionyesha mipango yake ya kuniangusha. Hebu sema ya kuniangusha. Roho wa Mungu akaniambia sasa funga wewe mwenyewe. Nikafunga mimi mwenyewe. Hebu sema mimi mwenyewe. Kwa sababu ninafanya haraka na Mungu wangu. Ndugu zangu, maisha ya wokovu bila msimamo hutafika mahali. Nikafanya msimamo. Nikawa naomba Mungu. Yule aliyeniambia tutaona akarudi tena. Msema akarudi tena. Akaniambia, I say kweli umeokoka. Amen. Yaani mambo ya ulimwengu wa roho nilikuwa nayaona na yeye jinsi alivyokuwa anafanya nayaona. Nikawa nayaharibu kwa jina la Yesu, nayaharibu kwa damu ya Yesu, nayaharibu. Naamka usiku ninaomba. Mpaka leo nasimama mbele yako na kuhubiria. Maana yake ni nini? Maana yake nilitengeneza halaka na Mungu, na mpaka leo naendelea kuidumisha halaka na Mungu. Hata wewe endelea kudumisha hayo mahusiano, utamuona Mungu. Yesu anabadilisha watu. Kama kuna mtu hapa ambaye Yesu hajambadilisha, atakubadilisha kama alivyonibadilisha mimi. Paulo anasema wote walitenda dhambi. Hebu soma Timotheo wa kwanza 1:15 na 16 pale. Tunakaribia kumaliza. Sasa nikuwekelee mambo mengi sana ili uyakumbuke. Kama kuna mtu yuko hapa anaishi maisha hayo, Mungu atambadilisha. Atambadilisha. Soma.
Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 15 na ule wa 16. Ni neno la kuaminiwa tena la stahili kukubalika kabisa.
Ni neno la kuaminiwa tena la stahili kukubalika kabisa. Biblia inaangalia vizuri kabisa. Endelea.
Ya kwamba Kristo Yesu alikuja ulimwenguni awaokoe wenye dhambi.
Ya kwamba Kristo Yesu alikuja ulimwenguni ili awaokoe wenye dhambi.
Ambao wa kwanza wao ni mimi.
Sikiliza haya maneno ya Paulo. Ambao wa kwanza wao hao wenye dhambi ni yeye Paulo. Kwa hiyo Paulo alikuwa sio mtu wa kujihesabia haki.
Nasema lakini kwa ajili hii nalipata rehema.
Lakini kwa ajili hii nalipata rehema, yani kusamehewa.
Ili katika mimi wa kwanza Yesu Kristo audhihirishe uvumilivu wake wote.
Ili Kristo audhihirishe uvumilivu wake, yani Kristo aufunue, auweke bayana.
Niwe kielelezo kwa wale watakaomwamini baadaye.
Niwe kielelezo. Pointi yangu ni nini? Wewe unayefanya haraka, tamani kuwa kielelezo. Unanisikia kijana? Tamani kuwa kielelezo. Unanisikia mama? Tamani kuwa kielelezo. Unanisikia baba? Tamani kuwa kielelezo. Unanisikia binti? Tamani kuwa kielelezo. Unanisikia mtoto? Tamani kuwa kielelezo. Yesu yupo na anaishi. Acha maisha ya mchanganyo. Mwenye haraka aliyeamua kutembea na Mungu hachanganyi tena. Moja ni moja. Hawezi kuifanya moja ikawa mbili. Wataalamu wa namba watajua hii umeichonga ikawa mbili. Anakuambia moja ni moja. Kwa hiyo tuko ndani ya Kristo. Yale mambo ya kale achana nayo. Sasa uko ndani ya Kristo, unaishi ndani yake na unaenenda ndani yake. Achana nayo. Kwa sababu umeamua kufanya mahusiano na nani? Na Mungu. Hata naombaga mke wangu, tumeoana, si ndio? Makubaliano yetu tutembee na Mungu. Unasikia vizuri? Tutembee na Mungu. Bila Mungu hii ndoa itakuwa shagala bagala. Ni lazima ukae na Mungu. Unanisikia vizuri? Sio uoe ama uolewe uachane na Mungu, tena ndio ushike Mungu sana. Ndio ushike Mungu kweli, wala kutembea tembea, wala kulegea legea.
Na Mungu ni kitu cha muhimu sana. Unanisikia vizuri? Unanisikia vizuri? Naenda kumaliza sasa. Tunaendelea pale, anasema haitoshi tu kujua kweli, haitoshi. Haitoshi tu kujua kweli, lakini ni lazima tutembee katika huo ukweli. Andika hizi sentensi za kusaidia. Haitoshi tu kujua ukweli wa Mungu. Haitoshi tu kujua ukweli wa Mungu, haitoshi. Lakini lazima tuenende ama tutembee katika huo ukweli. Lazima tuenende ama tutembee ama tuishi katika huo ukweli. Unanisikia vizuri? Haitoshi tu kujua. Haitoshi, inatakiwa uenende katika huo ukweli. Andika, si rahisi kufanya sisi wenyewe. Si rahisi kufanya sisi wenyewe. Aha. Si rahisi kufanya sisi wenyewe. Nukta. Andika, adui, miili yetu na dunia. Adui, miili yetu na dunia vinapingana na bidii yetu, vinapingana na bidii yetu ya kuishi kwa ajili ya Mungu. Adui, mwili na dunia vinapingana sana na juhudi zetu za kuishi kwa ajili ya Mungu. Tembea na Mungu. Msalimie mwenzako, mwambie tupo kanisani. Kwa hiyo lazima tutembee na Mungu. Lazima tuishi maisha ya kutembea na Mungu. Amen. Basi hapo nimefika mwisho wa somo langu. Amua kutembea kweli na Mungu. Simama juu. Amua kweli kutembea na Mungu. Amua kweli kufanya halali. Amua. Amua. Kama ulikuwa unaishi maisha yako ovyo ovyo, niko hapa nikwambia achana na hayo maisha ya ovyo ovyo. Amua sasa. Amua sasa kutembea na Mungu wa kweli. Na huyu Mungu yupo na atakuinua, atakujenga, atakuimarisha na atakutia nguvu, na utashinda adui, utashinda mwili na utashinda dunia. Hajawahi kushindwa huyu Mungu ninayemsema mahali hapa. Tokea nimemwamini, sijawahi kuona akiniacha. Tokea nimemwamini, sijawahi kuona akiniangusha. Sijawahi. Na ndivyo ninaamini kamwe hataniangusha, hata wewe hatakuangusha ukiamua leo kufanya halali na kuwa serious na Mungu. Haijalishi umri wako ukoje, usiogope. Emmanuel, haijalishi umri wako ukoje, ukiamua Mungu atatembea na wewe. Wewe ni nafsi hai mbele za Mungu, na nafsi yako Mungu anaithamini. Kwa hiyo usiogope, fanya maamuzi leo, tembea na Mungu na utamwona Mungu. Karibuni waimbaji.
Nimekubali Bwana.
Oh Yesu, nimekubali.
Nimekubali Bwana.
Hallelujah.
Nimekubali Bwana.
Jesus Christ.
Tawala maisha.